As you know, maisha na muziki, muziki na maisha. So karibu kwenye trending story kupitia Neka Media. Mimi ni Soba Tanzania. Wacha nikujuze jambo. Unafahamu kwamba ni miaka mingi sana tangu zile stories Diamond Platnumz kufunga ndoa, na kama nakumbuka mwaka jana pia kulikuwa na story kibao za Diamond kufunga ndoa. Yeah, unafahamu pia kwamba mwaka jana kulikuwa na story kibao za Diamond kufunga ndoa na moja ya magirlfriend wake ambao wanatoka nao, na story pia zilikuwa zinahusisha baadhi ya wasanii wenzake na zingine baadhi ya watu ambao pia kapata nao watoto wakiwemo Hamisa Mobetto, Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady kutokea SA au vibana. Na ibedheni kwamba wakati huo huo Diamond pia kuna mrembo ambaye alikuwa ni video vixen of course kutokea SA pia ambaye ilisemekana anatoka naye, lakini kubwa kuliko ni ile story ambayo ilikuwa inahusiana na Diamond kutoka na Zuchu sehemu mbalimbali, na ilisemekana kama Zuchu ni miongoni mwa wapenzi wa Diamond ambao anategemea kufunga nao harusi. Of course ilikuwa ni mwaka huu hapa ambao tumeanza 2022. But this time around mwaka umeanza pia kulikuwa na story nyingi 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 sana. Ukiangalia hata zilizuka moja watu wa karibu sana Diamond Platnumz anamaanisha Rami pia share kusema kwamba bana ni mtu na mpenzi wake. Sasa sijui ilikuwaje kwaje. For this time around zimeibuka stories zingine ambazo mama yake of course na msanii wa kike Zuhura namaanisha Zuchu Khadija Kopa yeye amekalisha story hiyo, na of course akiongea kwamba Diamond ni mtu ambaye anaheshimiana sana na Zuchu na ni mtu ambaye anaheshimu mtu na bosi wake, na aidha hata kama wakati Diamond hajamjua Zuchu alikuwa anamheshimu Khadija Kopa kama mama yake, kwa kitu ambacho hakiwezekani. Na yeye Khadija Kopa anakwambia alimuuliza mtoto wake ambaye ni Zuchu of course o Zuhura kama story ambayo ziko mitandaoni. Zuhura alikanusha kwamba sio kweli, of course yeye na Diamond wanaheshimiana kama mtu na bosi wake na hakiwezi kutokea kitu kama hicho. Nakumbuka mama yake Zuchu of course Khadija Kopa ndio alimpeleka Zuhura pale Wasafi ili mradi aweze kujiunga na WCB. Asitoji kwamba sasa hivi ni story ambazo ziko na mama amekanusha kabisa kwamba hakuna tukio ambalo linaweza kutokea. Mimi naye wote watazamaji tu, hebu tuendelee kusikilizia. Mwaka ni mrefu sana huu, lakini pia lisemalo lipo kama alipo linakuja. Kipi ni kipi? Of course tuendelee kushuhudia kupitia hapa hapa Neka Media, Minnesota Tanzania.